Sema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Sema
Tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi.
sasa huyo ni Yesu ama ni Mungu?
Ni Mungu.
Aha, mimi nataka Yesu mnamwimbia au mnamwimbia Mungu?
Tunamwimbia, yani tunafanya kitu kimoja, eza tukimwimbia Yesu enyewe tunamsifu kama Mungu pia.
Yeye ni Mungu. Unaamini Yesu ni Mungu?
Naamini Yesu ni Mungu.
Na alitumwa hapa duniani na nani?
Na Mungu pia tunasema ni mwana wa Mungu.
Oh, huyo Yesu mnasema ni Mungu na pia ni mwana wa Mungu.
Pia ni mwana wa Mungu.
Na Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja,
Ambaye ndio Yesu au ndio huyo aliyemtuma Yesu?
yule aliyemtuma Yesu.
Hebu angalia pale utuambie, huyo Mungu mmoja ni Yesu ama ni yule aliyemtuma Yesu?
Salamu alaikum. Tunasema leo ni siku njema, tunaomba msikiti yetu kwa sababu tuko kwa shida, tunaomba tupate usaidizi mandugu zetu, angalau tufikirie ndio tupate Waislamu, tukuwa Waislamu wengi, tuache kuwa Waislamu kidogo, lakini kama watakao kwa mmoja kuna malaika wengi. Kwa hivyo tunaomba Allah afungue njia ndio msikiti ifufuke. Hii ni nyumba ya Allah, sio nyumba yetu, na mpaka tutumikie. Hata kama kuna Muislamu mmoja, hata kama hakuna, hii ni nyumba ya Allah, mpaka tutumikie nyumba ya Allah.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah, leo alhamdulillah ni siku nyingine tena nimetembelea msikiti huu wa hapa Kakuyuni, na alhamdulillah nimekutana na Mzee Musa. Mzee Musa karibia. Siku ile nyingine tulikuja dawa na tulikuja usiku na tuliweza kueleza maneno machache kuhusiana na msikiti huu ambao tulikuta umefungwa, ila msimamizi wake ndo huu Sheikh Musa kama mnavyomuona hapa. La alhamdulillah mchana mchana nimefika, na ni baada ya kutoka katika msikiti wa Mzee Daudi pale Kitengei ambao nao unaendelea kukamilika. Inshallah huenda baada ya wiki moja au mbili tukaweza kuswali humo ndani inshallah biidhnillahi taala. Msikiti huu kama mnavyouona unahitaji marekebisho mengi sana, na sio msikiti tu, ni mpaka na dawa ifanyike hapa ili watu waweze kuelewa dini na kuelewa maana ya Uislamu, wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamjue mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakizinduka, watu wakiamka, bila shaka mambo yatakuwa vizuri, msikiti hautakaa katika hali kama hii. Lakini ikiwa imani imekufa, basi usishangae jengo kuwa katika hali kama hii. Bila kupoteza muda, inshallah, mpendwa mtazamaji, napenda nikutembeze humo ndani kukiwa ni mchana, uweze kujionea hali ya msikiti ilivyo. Na inshallah narudi kwenu ndugu zangu watazamaji, kwa yule ambaye angependa kusapoti dawa katika maeneo haya ili tuweze kuzunguka hapa vijijini kuendea watu walioritadi na wale ambao hawakufikiwa na ujumbe, hawakuwa ni Waislamu, tuweze kuwafikia inshallah na kuwafikishia ujumbe, basi usisite kusupport, maana hatujui leo ni kipi ambacho tunakifanya ambacho mbele ya Mwenyezi Mungu kesho kitakuwa ni kenye kutufaa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, naomba tuingie ndani tuweze kuangalia hali ya msikiti ilivyo, na inshallah pia tutazunguka nje muweze kujitazamia inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia hii fursa kwa Muislamu. Kwa majina naitwa Mustafa. Nimesilimu katika dini ya Islamu, nimeingia katika Uislamu mwaka jana August. So chenye ilifanya nikuwe Muislamu ni jinsi Waislamu tunavyoabudu, mambo yale mazuri, kumwabudu Mwenyezi Mungu tu mmoja Subhanahu wa Ta'ala, ila yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Jambo lingine napenda kusema ni hapa tuko katika msikiti wa Kakuyuni, kijiji cha mtaa wa Kakuyuni. Kakuyuni iko Kangundo Sub County, Machakos County. So ningependa kusema kama Muislamu, ndugu zetu na wale watu wote Waislamu, mkuje mtu support katika huu msikiti. Tuna venye tuko hapa, tuko wachache, tuko wengi sana. Waislamu hapa katika huu mtaa wa Kakuyuni tunakuanga watatu, ile sasa tuko wawili, mmoja alienda kazini, sasa tumebaki mimi na Sheikh Musa. Naomba ndugu zetu wote Waislamu, tunaomba mtusaidie katika huu msikiti wa Kakuyuni, tuko wachache hapa, tuko wengi sana, na usaidizi mtakaotoa sisi kama Waislamu hapa tutaweza kushukuru. Kama vile humu msikitini hatuna Qur'an haziko mingi pale, tunatumia tu ile kiasi kiasi ile iko hapo ndani. Baadhi ya mahitaji yenye yanahitajika kule msikitini ndani bado tuko kile kiasi, tunakuanga tu wachache, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia hii nafasi. Kwa hivyo usaidizi mtakaotoa tutaweza kushukuru tena sana.
Msikiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekutana na wageni ambao wametembea hapa msikitini. Naona wanazunguka zunguka, wanajienjoy, na katika kusemezana ningependa niongee na huyu dada. Naona amepigilia kapero. Hata mimi navaa kama hiyo sometimes. Unaitwa nani?
Naitwa Veronica
Veronica nani?
Wanza.
Wanza. Okay. Veronica Wanza, vipi, umeonaje kutembea tembea hapa msikitini?
Kutembea kwangu kuna manufaa katika huu msikiti. Nimetembea tu, nimeona hii building iko poa pia.
Yeah. Lakini huoni vile ime parara parara kidogo?
Inakaa mzee.
Okay. Lakini pamoja na kuwa mzee, umewahi kuingia msikitini hapo kabla wacha leo?
Aa, sijaingia.
Sasa mimi nakuinvite uwe Muislamu, na nimesikia ukisema kwa mbali kidogo kwamba ungependa kuwa Muislamu, na ndio imenivutia mimi nitake kuongea na wewe, huenda nikakusaidia namna ya kuwa Muislamu. Hivi katika familia yenu kuna Waislamu?
La hasha, hakuna Waislamu.
Nyinyi ni watu wa kanisa gani?
Salvation Army.
Kwa walikuwa wanajeshi.
Wanajeshi. Wanajeshi.
Na wewe pia ushakuwa mwanajeshi kabisa au
Bado mi ningependa tu kuwa Muislamu.
ungependa kuwa Muislamu? Huoni ukiwa Muislamu labda ukirudi kwa wanajeshi watakupiga?
Hawezi nipiga.
So umevutiwa kuwa Muislamu.
Nimevutiwa.
Unaweza kuniambia labda sababu moja ambayo inakuvutia wewe kuwa Muislamu?
Kitu ya kwanza Waislamu wanakuanga roho safi. Hiyo ndo kitu yenye ningependa.
Vizuri, sasa utafanya hivi. Hichi kinaitwa kidole cha shahada. Utainua namna hii alafu rudia maneno ambayo nitakutamkisha. Tutaongea kwa lugha ya Kiarabu ambayo sisi tunasoma Qur'ani nayo, alafu tuongee lugha ya Kiswahili ndio uelewe maana yake. Fanya hivi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake.
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Sasa hivyo ndo unakuwa Muislamu namna hiyo kwa kutamka shahada. Alafu sasa katika Uislamu kuna mambo mengi mazuri. Umesema watu roho safi. Hiyo roho safi ni kwa sababu wanamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja bila kumshirikisha na chochote, kisha wanamtii Mwenyezi Mungu na kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake.
Katika Uislamu huwa kuna majina mazuri mazuri. Hivi katika wewe kutamani kuwa Muislamu, kuna jina fulani labda ungependa kuchagua mwenyewe au sisi tukutafutie au baki na Veronica au vipi?
Ningependa mnitafutie.
Tukutafutie jina.
Eh, eh.
Lakini unajua majina ya Kiislamu ya wanawake
Najua tu Halima.
kama?
Hakuna ingine najua.
Wewe unaonaje uitwe Halima?
Eh? Halima. Hai. Aa.
Hutaki Halima?
Sitaki Halima.
Haya. Sasa kuna majina mengi, sijui kama nitakumbuka, nitakutajia baadhi. Kuna majina kama Mariam, Aisha, Zaituni, Zuhura, Zahra, Shamim, Shamsa, Khadija, Thuwaiba, kuna Hanifa, kuna nitakumbuka majina yote. Kuna nani mwingine? Shekhe, nikumbushe majina ya wanawake wa Kiislamu.
Kuna Sofia.
Amina.
Amina, Sofia,
Ya Shamsha. Umesema Shamsha.
Shamsa.
Eh, sasa hiyo.
Mwenyewe amesema anataka kuwa Shamsa. Maana majina tena kuyakumbuka kumbuka mpaka ukumbuke nani na nani na nani. Vizuri sana. Dada yetu kachukua jina Shamsa. Sasa wewe unatakiwa usome dini ya Kiislamu. Maana kwa Muislamu kwanza uanze kuvaa vizuri, ujistiri vizuri. Maana siku hizi nyinyi wasichana wadogo wadogo pamoja pia na kuna wamama wazee lakini nao wameharibika. Wanavaa nguo fupi fupi, tumbo kati, sijui skin tight, sijui mini skirt, ingine see me through, sijui nini. Unaelewa eh?
Eh, naelewa. Mm.
Sasa unajua vile wanawake wa Kiislamu wanatakiwa kuvaa.
Eh, najua. Eh.
Kwa hivyo uko tayari sisi tukutafutia mavazi au uko nayo?
Niko tayari mnitafutie. Eh.
Uko tayari kwenda kusoma shule ujue dini ya Kiislamu?
Niko tayari.
Inshallah. Iwapo kuna mtu angependa kumsupport huyu mtoto wetu, huyu msichana ambaye ameingia katika dini, aingie madrasa, aende asome dini mahadi, itakuwa vizuri sana inshallah. Kwa hivyo karibu sana. Naona kuna marafiki zako wanaangalia kwa mbali, sijui kwa nini wataki kuja kuuliza maswali, au labda pia angependa kuwa Waislamu, ama utawalingania waambie kujeni kweni Waislamu.
Naeza. Eh.
Itakuwa vizuri sana. Tunakupa ruhusa, enda ongeongee na wao alafu walete humu, si ndio eh?
Sawa.
Na usiondoke mpaka tufanye utaratibu 1 2 3 inshallah.
Sawa.
Mpendwa mtazamaji, kama tulivyokwisha kuambieni, eneo hili linahitaji dawah, linahitaji dawah, watu waweze kuelewa Uislamu, watu wampende Mwenyezi Mungu, na wakimpenda Mwenyezi Mungu bila shaka watamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usibanduke, na kama hujasubscribe kwenye channel yetu, subscribe vile vile, usisahau kulike, na pia una comment tu, unaacha comment nzuri nzuri pale na kutoa maoni yako. Kuna watu wana comment positive, wengine negative, lakini ni vyovyote vile utakavyo comment, bora usitumie lugha mbaya. Tunasema hata negative criticism pia ni sawa. Inshallah, usibanduke. Njoo bro, tuongee kidogo. Usiogope. Naam, namuona kaka anasogea sogea hapa. Vizuri, itakuwa vizuri tusemezane, tujuane. Mambo bro, unaitwa nani?
Poa, mimi naitwa James
James. James nani?
Munya.
Munya.
Yeah, Munya.
Munyau. Oh, kuna wimbo ulikuwa zamani unaimbwa, siku hizi sijausikia kwa siku nyingi. Kule kwetu wakisema Munyao haishia federa. Yaani kuna mzee mmoja zamani alikuwa anaitwa Munyao, alipandisha bendera Mount Kenya.
Ah, ndio hiyo jina sasa.
Ndio hiyo.
Eh, yeah.
Ehe. Wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi dini yangu ni Mkristo.
Mkristo, Muislamu? Mkristo.
Dini ni Mkristo. Yeah.
Na katika Ukristo kuna msichana alikuwa amesema alikuwa mwanajeshi. Sasa yeye ameachana na ujeshi, ameingia katika dini ya Uislamu. Wewe ni Mkatoliki, mwanajeshi, jeshi la wokovu au kina nani?
Mimi tuseme Ni Mchristian. Kanisa ninaloabudu ni ABC.
A B C D E F.
African Brotherhood Church.
A B C. Oh, nilikuwa nafikiri ni A B C D. Sasa mimi nikawa naendelea.
Yeah, ABC.
Okay.
African Brotherhood Church.
ABC. Yeah?
African
African Brotherhood Church.
Church, yeah.
Dot. Unajua ukiongeza dot com, lakini hiyo itaharibu. Anyway, ungependa kuwa Muislamu au una swali ungependa kumuuliza Muislamu, labda nikikujibu utaamua kuwa Muislamu au itakusaidia zaidi.
Sasa venye ningependa kujua yaani mtaratara na mambo kuhusu Kiislamu. Yes.
Unajua Uislamu kwa kusikiza watu wa nje huko watakwambia mambo mengi mabaya, wengine mazuri. Kuna watu watakwambia Uislamu roho safi, wanapenda kusaidiana. Maana watu wengi, nimeongea na watu wengi sana, na ninapomuuliza mtu, wengi husema Waislamu ni watu wazuri, wana roho nzuri, wanapenda kusaidiana.
Yeah. Yeah.
Pamoja na kusaidiana, kuna kitu muhimu wanasahau: ibada. Wanamwabudu nani?
Yeah.
Hasa Uislamu tunafundishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyetuumba, aliyekuumba wewe, mimi, Hawa, kila kitu, mpaka hii nyasi. Hakuna miungu wawili ambao wameumba. Aliyeumba ni huyu. Mnamwita nani huku?
Huku tunamuita Ngai.
Ngai. Huyo huyo. Wamasai wanasema Enkai, Wakikuyu wanasema Ngai.
Ngai. Ngai.
Unaona eh?
Yeah.
Ngai mwene hinya wothe.
Yeah.
Na nyinyi mnasema Ngai
Ngai. Ngai mwene toni.
mwene
Ngai mwene vinya na utoni.
mwene vinya na
Na utoni kana mumbi wa nthi.
mombi wa nthi. Huyo huyo sasa.
Yeah.
Huyo Mwenyezi Mungu umewahi na Qur'an?
Ah ah.
Sasa huyo Mwenyezi Mungu katika Qur'an, katika sura ya 51 aya ya 56 anasema hakuwaumba watu ila wapate kumwabudu.
Yeah.
Kwa hivyo wewe kuumbwa kwako ni umwabudu nani?
Mwabudu Mungu.
Lakini ukiumbwa uje hapa duniani kazi yako ni kukula tu modhokoi, unashiba, unalala, unaenda huko unacheza cheza na mambo ya kidunia. Mwisho wa siku utapata hasara. Lakini Mwenyezi Mungu amekuumba ili umwabudu. Na hivyo ndivyo Uislamu unavyofundisha. Waislamu wanapoingia hapa msikitini huwa hakuna kubaguana, sijui ni tajiri, huu ni maskini, huu ni mweupe, huu ni mweusi. Tunakuwa kitu kimoja. Sijui ni Mkamba, huu ni mzungu, sijui Mwarabu, hakuna hiyo. Sote tunakuwa kitu kimoja. Umenielewa?
Yeah.
So Uislamu unafundisha mambo mazuri, kusaidiana kama mnavyosema, kumpenda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe. Maana jirani yako ukimpenda hawezi kulala njaa na wewe umeshiba, si ni kweli?
Yeah, hiyo ni ukweli.
Kufikia hapo kuna swali?
Sasa kufikia hapo na naweza sema
Nasikia kwanza kuna mtu anakuita. Kwanza msikilize alafu uje. Naendelea tu kulingania polepole polepole inshallah. Na imani tutaeleweka na kitaeleweka inshallah. Maana watu wengi siku nyingi wamekaa kwenye giza. Na sasa ndio wakati wa watu kutoka kwenye giza na kuingia katika nuru ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo sister mdogo ambaye hataki kuonekana vipi? Ningependa kuwa Muislamu dada. Njoo niulize swali moja. Njoo niulize swali moja. Yupo dada ambaye anajificha nyuma ya kamera huko. Hatuwezi kumlazimisha. Kama hataki, mwache kwanza gain courage, eh? Atauliza tu. Na akitaka kuwa Muislamu ni hapa hapa. Kama ni nyuma ya kamera pia ni sawa. Unasemaje? Okay. Njoo, najua ushamalizana simu. So, uliposema mtaratara, yani ni utaratibu. Hayo ni lugha ya hapa.
yeah.
Utaratibu wa kuwa Muislamu ni kukiri kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu anayestahiki kukusudiwa na kuabudiwa na viumbe vyake, ambaye tumesema ametuumba sisi sote, si ndio eh? Kisha mkubali mtume wake wa mwisho anaitwa Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Na hata Yesu, si mnamwimbia Yesu nyinyi?
Tunamwimbia.
Kama aje, hebu unaweza kuimba wimbo mmoja ambao mnamwimbia Yesu?
Naweza za chorus ama worship.
Hebu tusikie chochote.
Naweza imba worship moja.
Hebu onjesha kidogo.
Tunakuabudu, tunakuabudu, tunakuabudu mwenye enzi.
Sasa huyo ni Yesu ama ni Mungu?
Ni Mungu.
Aha, mimi nataka Yesu mnamwimbia au mnamwimbia Mungu?
Tunamwimbia, yani tunafanya kitu kimoja, eza tukimwimbia Yesu enyewe tunamsifu kama Mungu pia.
Yeye ni Mungu. Unaamini Yesu ni Mungu?
Naamini Yesu ni Mungu.
Na alitumwa hapa duniani na nani?
Na Mungu pia tunasema ni mwana wa Mungu.
Oh, huyo Yesu mnasema ni Mungu na pia ni mwana wa Mungu.
Pia ni mwana wa Mungu.
Na Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Ambaye ndio Yesu au ndio huyo aliyemtuma Yesu?
Yule aliyemtuma Yesu.
Hebu angalia pale utuambie, huyu Mungu mmoja ni Yesu ama ni yule aliyemtuma Yesu?
Mungu ni mmoja, lakini ako na mwanaye yule ni Yesu ambaye alimtuma alikuja kutukomboa.
Na huyo Yesu ni Mungu pia.
Ni Mungu kwa maana ako na uwezo wa kufanya venye Mungu anamwagiza.
Kwa hivyo Yesu kwa sababu ana uwezo wa kufanya kama vile Mungu anavyomwagiza, pia naye anakuwa Mungu.
Tunaweza mwabudu kama Mungu.
Sababu ametumwa na Mungu. Kwa hivyo mnaabudu wangapi hapo?
Yaani tunaabudu kupitia kwa Yesu, tunaabudu ndo maana amekuja akatukomboa. Yaani chenye inakuwa anatufundisha ni kama angizo kutoka kwa Mungu.
Hivi kwa mfano umeanguka baharini au kwenye dimbwi la maji na unazama, unaangamia, nikaja nikakuokoa, utaniabudu?
Siwezi kukuabudu.
Kwa nini wakati nimekuokoa?
Juu wewe si Mungu.
Na Yesu naye ametumwa na Mungu, sawa? Aje akuokoe wewe. Kwa nini unamwabudu wakati yeye sio Mungu?
Unajua sasa huyo Yesu tunamwabudu juu kwa ile hapo ile harakati alizaliwa, akakua kupitia kwa yani historia yake ukifuatilia unaona mambo anafanya ni kama Mungu.
Kama gani hiyo?
Kufufua watu, kuponya, pia mambo ingine miujiza ya ajabu.
Na si hata leo kuna wengine wanasema wanaponya. Viwete wanatembea, vipofu wanaona katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Sasa hao inategemea kama wamepewa hiyo kipawa ama kimbali na Mungu.
Ehe, kwa mfano tuseme wamepewa na Mungu. Kwa hivyo wao kwa kuwa watakuwa na uwezo wa kuponya, sababu hata kabla ya Nabii Isa ama Yesu kuna wengine waliponya kabla yake, kuna wengine walifufua. Kwa mfano Elijah alimfufua mtoto fulani, Ezekiel amefufua jeshi la mifupa iliyokuwa imekauka. Wengi, sio mtu mmoja. Wa Yesu tunaambiwa ni wangapi kwa Biblia?
Ni wengi. Ni watatu.
Watatu. Lakini wale wa Ezekiel ilikuwa ni jeshi, mifupa mikavu.
Mifupa mikavu.
Si ni kweli? Kwa hivyo tumwabudu Ezekieli,
Hapana, hatuwezi kumwabudu.
na si ana uwezo wa kufufua jeshi.
Hapana, ako na uwezo, lakini unaona hiyo uwezo alipewa na Mungu.
Asante sana. Kumbe wote wanapewa uwezo na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo huyo mwenye kupeana uwezo na nguvu anastahili kufanywaje?
Kuabudiwa.
Lakini huyo aliyepewa kwa sababu yeye hana mpaka apewe, hafai kufanywa nini?
Hafai kuabudiwa ama kusifiwa.
Kwa hivyo kwanza sifa unaweza mpa sifa, hata mimi unaweza kunisifu, hata kama mwanamke pia unaweza kumsifu. Wewe uko na girlfriend?
Hawezi kosa.
Ama wako kadhaa?
Wako.
Eh?
Wako lakini mmoja.
Yuko ama wako?
Yuko.
Mmoja. Ukiambiwa mtaje hapo unaweza kubali? Thubutu, sababu ukimtaja tu na yule mwingine wa pili anajua ehe, kumbe sio mimi peke yangu. Sasa ni hivi, huyo kitakuramba hivi huyo girlfriend yako kwa mfano, although katika Uislamu sisi hatuna mambo na girlfriend, either uko married ama uko single. Si unamsifu, naambia honey, baby, I love you, we ni mrembo, macho yako mazuri, midomo yako, sijui napenda masikio yako, sijui nini. Si unaelewa eh? Hizo zinaitwa sifa. Kwa hivyo
Unamsifu. Sasa hiyo ni kusifu katika mapenzi.
katika mapenzi. Hasa nabii anatakiwa naye asifiwe katika unabii wake, Kwamba ni mcha Mungu, ni mpole, ni mwenye huruma, hivyo.
Eh. Yeah.
Mnanielewa?
Eh.
Ni mtiifu kwa Mungu. Hizo ndizo sifa za mitume.
Yeah.
Lakini sio ati umwabudu.
Kumwabudu haifai.
Amri ya kwanza naijua ya Biblia.
Amri ya kwanza.
Inasemaje?
Usimwabudu Mungu mwingine ila yule mmoja tu.
Ehe, kwa hivyo akikutumia mtume akafufua akafanya vitendo vizuri vizuri, usije ukafanya nini?
Usije ukamwabudu.
Utakuwa umevunja nini?
Sheria ya Mungu itakuwa si sawa.
Ya nani? Na ukivunja utaingia wapi?
Utaingia hela.
Utaingia hell, Jahannam. Na Mwenyezi Mungu atuepushe na hell kwa sababu it's not a good place to be.
Yeah.
Sasa huo ndio Uislamu.
Yeah.
Uko tayari au utaendelea kufikiria?
Kujiunga katika Uislamu.
Ndio.
Unajua kitu kaa hiyo, inafaa uende ufikirie, ujipee muda. Alafu kama unasikia uko na hiyo roho, unaweza kuja enyewe uungane, uone venye wanaabudu. Pia roho ikifurahika ama Mungu akiongea, unaweza join.
Na shetani pia anaweza akaongea akakwambia usikuwe Muislamu. Ukiwa Muislamu sijui utapoteza girlfriend yako, ama yuko hapa?
Hayuko.
Unataka kuniambia katika hawa hayupo? Sema ukweli. Amewakana huyu. Amewakana huyu. Anyway, karibu sana katika dini yetu, na kwa sababu pia muda umeenda na huenda labda pia uko na shughuli zingine, nisije nikakuweka sana.
Yeah. Yeah.
Lakini karibu sana, na vile vile unaweza kupata mafunzo haya kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah pale YouTube au kwenye TikTok ukafuatilia, naitwa Ramadhan Kuria, ama chukua namba yangu, utakuwa unanipigia pigia simu kuniuliza maswali inshallah.
Ramadhan. Yeah.
Karibu sana, nimefurahi kuongea na wewe, na ukisikia sauti imekwambia kuwa Muislamu, kimbia sana.
Asante. Asante.
Yaani ukisikia tu sauti nakwambia Uislamu ni dini nzuri, karibu sana. Ukisikia ati usiwe Muislamu, ujue ni sauti ya nani?
Ya shetani.
Ufanye nini?
Nikataa. Laani.
Umlaani. Sema shindwe.
Ni laani.
Shindwe shetani katika jina la Mungu.
Anikemee.
Na ukemee. Asante sana. Asante sana. Mpendwa mtazamaji, mimi sina la ziada. Nimefurahi kuongea na huyo kaka na vile vile marafiki zake wengine ambao hawataki kuonekana kwenye kamera, na huwa hatuleti mtu kwenye kamera ikiwa hana ridhaa yake. Kila mmoja anayetokea hapa huwa ni mtu amekubali kuja kuonekana. Lakini ukiona mtu anapiga raundi huko, sisi hatumfuati. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.